Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Mhashamu Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mbele yako ni waamini wa parokia Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwenge, wenye moyo safi usio na hila, ambao wamefika kuungana nawe katika ibada hii ya misa takatifu ya kutoa shukrani zetu kwa kumaliza salama mwaka 2024 na kuomba baraka ya Mungu kwa mwaka 25. Karibu kwetu na tuadhimishie ibada takatifu hii. Karibu baba.
Asante sana baba paroko. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha siku huu kuja hapa nyumbani kumalizia mwaka na pia kufungua mwaka pamoja nanyi. Kanisa ambayo tunayoiadhimisha jioni hii au usiku huu ni misa ya shukurani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake kwa mwaka huu ambao unamalizika wa 2024, na wakati huo huo pia tunamwomba baraka zake kwa mwaka ambao utaanza muda si mrefu. Atulinde kwa mwaka unaokuja na atubariki na atuepushe na yote mabaya. Basi ndugu zangu, tukiwa na mawazo hayo, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako na hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza kwa Wafalme, sura ya 8 mstari wa 56, mstari wa 54 hadi wa 64. Hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Akasimama na kuwabariki mkutano wote wa Israeli kwa sauti kuu akisema, Na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vile vile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoyaahidi kwa mkono wake Musa mtumishi wake. Bwana Mungu wetu akae nasi, na alivyokaa na baba zetu asituache wala asitutupe. Aielekeze mioyo yetu kwake, ili tuende katika njia zake zote na kuzishika amri zake na sheria zake na hukumu zake alizoamuru baba zetu. Na maneno yangu haya niliyoyaomba mbele za Bwana na yawe karibu na Bwana Mungu wetu mchana na usiku, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki ya watu wa Israeli kwa kadri ya haja zao za kila siku. Watu wote ulimwengu wajue kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo. Ndipo mfalme na Israeli wote pamoja naye wakatoa sadaka mbele za Bwana. Suleimani akatoa sadaka za amani alizomtolea Bwana ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme wa Israeli wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Bwana. Siku ile ile mfalme akaitakasa behewa ya katikati iliyokuwa mbele ya nyumba ya Bwana, kwa kuwa hapo ndipo alipotoa sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya unga na mafuta ya sadaka ya amani. Kwa sababu ile madhabahu ya shaba ilikuwa mbele za Bwana ilikuwa ndogo, haikutosha kuzipokea sadaka za kuteketezwa, sadaka za unga na mafuta ya sadaka za amani. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya 5 aya 16 hadi ya 24. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Neno la Bwana. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Tumesikia habari za Mfalme Sulemani. Huyu alienda hekaluni, akapiga magoti, akainua mikono juu, akimshukuru Mungu kwa sababu amewapa watu wake kustarehe, kwamba katika kipindi chake kulikuwepo na amani, hakuna vita. Na mnajua ndugu zangu, vita vinavyoleta madhara kwa watu au vita vinavyokuwa mbaya hasa kwa viongozi, lazima wafanye kazi za ziada. Kwa hiyo Sulemani anamshukuru Mungu kwa sababu kuna amani. Na tena akamwomba Mungu aendelee kuwa pamoja nao kama alivyokuwa na babu zao, na kwamba afanye mioyo ya watu itende kuendana na maagizo ya Mungu. Basi ndugu zangu, Sulemani anatufundisha kuwa watu wa shukurani, hasa unapojikuta katika mazingira ambapo hakuna fujo. Katika familia zetu mnapojikuta kwamba kuna amani, tunaishi vizuri na maelewano, hamna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana yake mnaweza mkajikuta wakati fulani kwa hiyo kuna mtafaruku katika familia, fujo, wazazi na watoto, hakuna maelewano, basi makelele mengi katika familia na kadhalika. Yote hayo yanasikitisha, lakini mnapojikuta mko katika hali ya amani, hasa mnabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata sehemu ambapo labda tunafanya shughuli, sehemu ambapo tumeajiriwa, ukajikuta kuna amani, unafanya kazi kwa amani kabisa bila masumbufu yoyote, basi mnabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika somo la pili, Paulo anatuambia kwamba basi tufurahi siku zote, tuombe bila kuchoka na tuwe na shukurani kwa kila jambo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Yako mengi ambayo Mwenyezi anayetujalia katika maisha yetu. Je, huwa tunaona kwamba tunastahili au tunaona kwamba kweli ni baraka? Kwa hiyo ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo anayetujalia katika maisha yetu. Na tena shukrani zetu ziendane na hiyo baraka ambayo Mwenyezi ametujalia. Shukrani ambayo tunarudisha kwa Mwenyezi iendane na zile baraka ambazo ametujalia katika maisha yetu. Wakati mwingine tunakuwa wachoyo kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amekubariki ukaweza kuwa na makazi yako, yaani umejenga nyumba si milioni 100, 150 au si 200, na baadaye nasema ngoja nikamshukuru Mwenyezi Mungu, nakuja kwa padri kuomba misa ya shukrani, unakuja na shilingi 1000 kumshukuru Mwenyezi Mungu, shilingi 1000 kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka ambazo alizokujalia 1000. Alafu umejenga nyumba milioni 150 kwa namna hiyo, alafu na 1000. Unaona kwamba shukrani ambayo unatoa kwa Mwenyezi ni kama viendani sana. Au mtu umepata usafiri, tena usafiri wa nguvu, gari si milioni 200, 300, sema ngoja nikamshukuru Mwenyezi Mungu, naenda kuomba misa kwa shilingi 1000 kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umepata usafiri milioni 300 na kadhalika. Maana anasema kwamba shukrani ambayo tunarudisha kwa Mwenyezi Mungu walau ionyeshe uwiano kiasi fulani. Yaani hata Mwenyezi Mungu anaona kwamba huyu mwanangu huyu ana shukrani. Kwa hiyo tusiwe wachoyo katika kurudisha shukrani kwa Mungu. Na katika Injili Kristo alisikitishwa sana na kitendo cha watu kukosa shukrani. Wameenda wakoma 10 kwa Kristo wakiomba waponywe, na Kristo akawaponya, lakini anarudi huyu mmoja tu kuonyesha shukrani. Na Kristo anasema hivi, hawakuponywa watu 10, wengine 9 wako wapi? Hakuna aliyerudi kumpa Mwenyezi utukufu, ni huyu tu, huyu mmoja. Ndivyo tulivyo binadamu, kwamba kwa kweli tunasahau sana kufanya nini, kurudisha Mwenyezi Mungu shukrani. Tuko wepesi sana kusahau. Hawa wameponywa na ishia zao, hawarudi kutoa shukrani. Ndugu zangu, tunaalikwa tumshukuru Mungu, na hasa pale ambapo ametutendea makuu katika maisha yetu. Yako mengi ambayo Mwenyezi anatutendea katika maisha yetu, na tusiache kumshukuru. Sasa ndugu zangu, tunapomalizia huu mwaka, yako mengi ambayo kila mmoja katika moyo wake anarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja kwa namna fulani anarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na wote ambao tuko hapa, walau la kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba bado unapumua, bado unapumua, bado una uhai. Kwa hiyo wote hapa tumefika tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bado anatulinda na bado tuko hai. Hicho ni muhimu kwamba tunamrudishia shukrani. Pia kuna wengine ambao leo hii wamekuja hapa pia wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema ambayo amewapatia. Pengine kwa kipindi fulani huko nyuma wamehangaika na wamekuwa na changamoto ya afya, alafu mwaka huu akajikuta kwamba ameondokana na hiyo changamoto ya afya, na leo hii kwa kweli anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yupo na afya njema. Kwa hiyo wapo watu wa namna hiyo. Pia kuna watu ambao basi wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Mwenyezi amewabariki. Kabla ya mwaka huu walikuwa wanahangaika mahali pa kukaa, pengine wamepanga. Na mnajua usumbufu uliopo katika nyumba za kupanga, mara unaambiwa kwamba lete kodi ya miezi 6, na usumbufu mwingi tu ambao unakuwepo. Sasa mtu amebarikiwa akawa na mahali pake, makazi yake mwenyewe, na mtu wa namna hiyo kwa kweli anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amemjalia, amembariki, na sasa anaishi mahali ambapo kwa kweli hapati usumbufu. Wapo watu wa namna hiyo leo hiyo wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kuna watu ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu wa 2024 sasa amefunga ndoa, ameanza maisha ya ndoa. Wapo watu namna hiyo, na pengine walikuwa wanaishi pamoja bila ndoa, Kwa miaka kadhaa wanaambizana tufunge ndoa, mmoja labda na gairi, lakini mwaka huu wakajikuta kwamba wameafikiana na wakafunga ndoa. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Pia kuna wengine ambao katika familia mwaka huu Mwenyezi Mungu amewabariki, amewajalia mtoto. Amewajalia mtoto. Kwa hiyo wanakuja hapa leo hii na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupatia mtoto katika familia. Na tena kuna wengine ambao katika hali hiyo wanakuwa na shukrani ambayo ni nzito kabisa. Inawezekana kwa muda fulani zaidi ya mwaka wamekuwa wakihangaika hawana mtoto, na mwaka huu waweza akapata mtoto. Basi leo wanajawa na furaha, wanasema ngoja tukamshukuru Mwenyezi Mungu, maana mwaka huu kwa kweli Mwenyezi ametujalia mtoto. Pia kuna wengine ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amewabariki akawa na labda na usafiri binafsi. Kabla ya hapo alikuwa anahangaika huko kwenye usafiri ambao ni wa jumla, mara anasimama, mara sijui nini na nini, fujo na kadhalika. Lakini mwaka huu akajikuta kwamba amepata chombo cha usafiri. Chombo cha kusafiri hata kama ni baiskeli, hata kama ni bajaji au bodaboda au gari, maana ni chombo cha usafiri. Kwa hiyo ameondokana na mahangaiko ambayo alikuwa ameyapata hapo mwanzoni. Sasa na huyu kwa kweli ana sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ana sababu za kumshukuru Mungu kwamba sasa wala wanajitegemea, sasa anaondokana na usumbufu ambao amekuwa akiupata miaka ya nyuma. Wengine kwa miaka mingi amekuwa anatafuta kazi, anazunguka huko, amemaliza labda chuo, anazunguka kwenye maofisi huko anatafuta kazi, anatembea na vyeti vyake kwenye bahasha, anazunguka huko, bahasha mpaka inachakaa, anaendelea kuzunguka, ananunua bahasha nyingine inachakaa, anazunguka bahasha inachakaa. Lakini mwaka huu akajikuta kwamba amepata kazi. Kweli anamshukuru Mungu, anakuwa na furaha kwamba sasa nina kazi. Basi na sababu kwa kweli za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kuna wengine ambao amefungua biashara yake mahali, iwe ni kioski, iwe sijui ni genge mahali huko, au duka kubwa, au sijui nini, basi amefungua biashara yake. Leo hii anakuwa na sababu za kumshukuru Mungu kwamba katika mwaka huu walao amekuwa na shughuli ya biashara ambayo amefungua, amshukuru Mungu. Wengine wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaposafiri hapa na pale kuna mambo hata ya ajali na kadhalika. Inawezekana kuna mtu ambaye mwaka huu alinusurika katika ajali. Inawezekana labda ajali ya gari au ya bodaboda au ya nini, naye alinusurika. Au labda anatembea hivi tu, maana na siku hizi bodaboda, watu bodaboda wanaendesha kama hawana akili timamu. Labda mtu alikuwa anatembea, alafu labda bodaboda inakuja huko kwa, yani kidogo tu hivi ukanusurika kidogo tu, pengine alikuwa akupitie. Basi mtu anasema ngoja namshukuru Mwenyezi Mungu aliniepusha na ajali. Pia kuna wengine ambao mwaka huu wamestaafu kwa heshima. Walikuwa ni watu ambao wanafanya shughuli, wameajiriwa mahali na umri wa kustaafu umefika na amestaafu kwa heshima. Sababu unapoajiriwa mahali unaweza ukafukuzwa kazi kutokana na tabia yako mbaya, au yametokea matatizo fulani huko kazini ukajikuta kwamba wamekuondoa. Sasa kuna wengine ambao leo hii wanamshukuru Mungu kwa sababu mwaka huu alistaafu na kwa heshima zote, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kuna wengine hasa wale ambao wanafunzi ambao wamemalizia ngazi fulani ya masomo, sio darasa la 7, wengine form 4, 6, chuo na kadhalika. Kwa hiyo anamshukuru Mungu kwamba amemaliza masomo katika hatua fulani, katika ngazi fulani. Maana maisha ya wanafunzi sio marahisi. Sasa Mwenyezi amemuongoza na mwaka huu akamalizia masomo katika ngazi fulani.
Na huyo anamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kuna wengine ambao mwaka huu alipatana na yule ambao alihitilafiana, labda katika ndoa kuna mume na mke walikuwa wamehitilafiana miaka nyuma huko, wamekorofishana ama wametengana, au hata kama wakutengana lakini wanakaa pamoja, lakini bado kuna magomvi hapa na pale, lakini kwa mwaka huu wakapatana na sasa wanaishi kwa amani. Ama majirani walikuwa wamegombana, lakini mwaka huu wakajikuta kwamba wamejikuta wako katika hali ya amani, na wenyewe wanamshukuru Mungu. Pia kuna wengine ambao baada ya makosa fulani yalifanyika, yawe amekusudia ama sivyo, kajikuta yuko ndani, alijikuta yuko ndani miaka kadhaa iliyopita huko, kawekwa labda ndani, kafanya makosa kwa makusudi au mazingira yalimfanya ajikute kwamba labda asukumwe ndani, maana afungwe. Sasa mwaka huu imetokea kwamba amekuwa huru, hayupo tena huko. Kwa kweli anakuwa na sababu za kutosha za kumshukuru Mungu leo hii kwamba Mwenyezi, sasa niko huru, nilikuwa ndani huko ambapo nimehangaika, nimeteseka, nilitengwa na familia, nilitengwa na rafiki na kadhalika, lakini sasa niko huru. Anamshukuru Mungu. Kwa hiyo kila mmoja, ndugu zangu wapendwa, ana sababu ya kumshukuru Mungu katika mambo fulani fulani katika maisha yake. Yapo mengi ya kumshukuru Mungu. Tumeambiwa kwamba tuwe watu wa shukrani, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Na pia tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, hapo hapo tunafanya nini? Na kwamba tunamuomba baraka zake. Anayeshukuru wakati huo anaomba. Kwa hiyo na sisi leo hii tunapomshukuru Mungu, hapo hapo tunamuomba Mungu baraka zake kwa mwaka ambao taanza, nadhani kama dakika 10 zijazo au 13, dakika kama 13 zijazo tunaanza mwaka mwingine. Kwa hiyo tunamuomba Mungu baraka kwa mwaka unaokuja, atulinde, afanikishe yale ambayo tunayatazamia kuyafanya. Tunajikabidhi kwake, atulinde kwa mwaka ambao unaoanza. Basi ndugu zangu, tunapoendelea na ibada ya misa, tutoe shukrani ya ndani kabisa katika mioyo yetu ya ndani na kumshukuru Mwenyezi kwa yote na kunyenyekea mbele yake na kumwomba baraka kwa mwaka unaokuja. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, wote tunaamini katika Mungu mmoja, tunaamini katika Kanisa Katoliki. Na sasa tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele zote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli wa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mungu. Tuombe.
Tutaitikia twakuomba utusikie. Tunakushukuru kwa sababu umetuumba, e Bwana. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia, e Bwana. Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia, e Bwana. Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima, e Bwana. Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristu ametukomboa katika utumwa wa Shetani, e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano, e Bwana. Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa wa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako, e Bwana.
Ee Muumbaji, mfadhili wetu mkuu, tuko mikononi mwako, twakupenda, twakushukuru, twataka kukutumikia siku zote. Utupe neema ya kukaa kwako milele kwa Kristo Bwana wetu.